Poteza uchungu, harusi zimepoteza shangwe, zunguruka nizunguke, tukutane msitu wa Pande.
Kutoka weusi, rapa Bonta baada ya Tukutane Maktaba sasa ameageukia mapenzi, na hii leo ameachia rasmi wimbo wake ambao umebeba ujumbe wa mapenzi, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Leta Baadaye. Hii ndio ile ngoma ambayo ndani yake Bonta ametaja madem zake wote ndani yake, akiwa na malalamiko kuhusu namna ambayo wasanii wa muziki wanatumia kufikisha ujumbe wao wa kimapenzi. E-Newz hapa inakupatia nafasi ya kusikiliza kidogo ladha hii mpya.
Mapenzi yatabaki chumbani, kuna vitu vya redioni, kweli utabaki kifuani, kuna siasa za mdomoni. Mapenzi yatabaki chumbani, kuna vitu vya redioni, kweli utabaki kifuani, kuna siasa za mdomoni. Nilishakuwaga na
Sikiliza East Africa Radio ili kupata nafasi ya kusikiliza mkwaju huu kikamilifu.
I shut shit down. It's what I do.
Rapa wa kike anayewakilisha vyema Kenya na Norway kimuziki STL safari hii ameshine tena kivingine baada ya kutua nchini Kenya akiwa na timu ya watengeneza vipindi vya television kutoka shirika la utangazaji la Norway kwa kazi moja tu ya kurekodi sehemu ya maisha na mishe zake akiwa nyumbani Kenya. Mchongo huu pia utahusisha kurekodi kila mahojiano atakayofanyiwa hata katika vituo vya Kenya, na imefahamika kuwa huu ni mwendelezo wa makala ya maisha ya kila siku ya bidada huyu inayotengenezwa kuwafanya mashabiki wamfahamu zaidi. Katika ziara safari hii ambayo STL ameifanya, imefahamika kuwa atafika pia Uganda na Tanzania ambako pia ata close deals kadhaa za kimuziki.
I keep you sweating like I shot you with a water gun. I shut shit down. It's what I do.
Mambo yameonekana kumwendea kombo msanii Bebe Cool wa nchini Uganda, hasa baada ya mvua kali kumharibia onyesho lake la hivi juzi huko Kiwatule. Na kabla machungwa hayajamuisha, mapaparazi wamenasa tukio lingine ambapo wamekuta hama ya msanii huyu ikiwa imefungwa mnyororo. Bado sababu ya kufungwa kwa gari hili inafuatiliwa, hasa kutokana na eneo lenyewe la tukio kutoonyesha dalili yoyote kwamba huenda msanii huyu alipaki sehemu isiyotakiwa, kitu ambacho kinasababisha wengi kuamini kuwa labda ni mtu anayemdai ameamua kufanya hivyo. Msanii huyu pia kupitia mtandao wake amekiri kupata hasara zaidi ya shilingi milioni 80 za Uganda, hasa baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kupata idadi ndogo ya watu katika show, ila bado hajasema chochote kuhusiana na gari kupigwa mnyororo. Uchaguzi wa wazee wa baraza ambalo litasimamia kesi mpya ya madai ya fidia dola bilioni 40 dhidi ya waliokuwa mapromota Michael Jackson AEG Live umeanza rasmi, na safari hii mlalamikaji akiwa ni mama Michael, Katherine Jackson. Catherine anadai kuwa kifo cha mwanaye kimetokana na uzembe wa AEG Live ambao ndio walihusika kumwajiri Daktari Conrad Murray ambaye kwa sasa yupo kifungoni kwa kosa la kumuua Michael Jackson kwa kumzidishia dozi ya dawa. Daktari huyu pia amezungumza akiwa kifungoni na kueleza imani yake kuwa anaona bado hana hatia, akiwa na mpango wa kukata rufaa hivi karibuni. Tayari wasemaji wa AEG Live wamesema kuwa hawana hatia na hawahusiki kwa namna yoyote kusababisha kifo cha mfalme wa pop MJ.
Njoo nipe raha za dunia, mimi sina pa kukimbilia zaidi ya mpenzi. Unaangalia EastAfricaTV na Dominic Nyarifa. Chezea, chezea, chezea wewe.
April still rolling E-Newz Hala 5, sehemu yako pekee ya kushine na kuwapa hala mabeste ndugu na jamaa. Leo anaanza mshikaji hapa anasema, hey, naitwa Eric, nampa hai kaka yangu Louis na Daudi Wayombo Kilakala. Huyo hapa anasema hi East Africa, mimi Robio Kibaha nawapa hai wote wanaonifahamu na wasionifahamu. EastAfricaTV ndo baba lao. Hala 5 fan wa kweli hapa yeye anasema it's me Deli Lamase Swag from Burahati. Si unajua tena ile nimesharudi jijini Dar es Salaam, basi ni fresh. Shout out to Bakari Kimwanga na Suizi Dafa na Zedoni from Buziga in Kampala. Kutoka Moro kuna hii hapa, huyu anasema anaitwa Ramia Saidi Ngoo wa Kimamba Kilosa Morogoro. Anamaliza mkali hapa anasema oh God our Father, we thank you for this Easter. Big up to my friend Evelyn. Asante kwa picha kali za Hala 5, pia kwa kucheki E-Newz leo. Endelea kututumia picha na vile vile videos fupi za Hala 5 kwa anwani yetu ya enews@eatv.tv. Alafu kama kawaida una shine kipande hiki hapa. Mimi ni Margaret Richard. Keep it EATV, check Hala 5 video yetu ya leo.
Ain't menye go slow, me when Nina to blow. Move to the rhythm, here we go.
Abduli, nakaa Babati, napenda kuangalia E-Newz. Hala.
E-Newz.